Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana katika News Trend on Friday, na kama kawaida mimi naitwa Godwin Mwanja kwa nguvu na muda Komi Kaka G. Bana, leo niko na mgeni wangu studio na tunazungumza mambo kadha wa kadha. Unajua katika wiki nzima tumekuwa tukizungumza matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea nchini Tanzania na tumeona matukio mengi sana ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa na mambo mengineyo. Lakini leo Ijumaa tunakuwa na interview maalum, exclusive interview na mgeni wangu ambaye niko naye leo. Na wiki nzima kumekuwa na matukio mengi sana. Moja kati ya matukio ambayo yameshika kasi zaidi ni kuhusiana na matukio ya watu kujinyonga ama watu kujitoa uhai. Na tuko na Noah pana. Ngoja katika hiki ambacho kimetokea, ngoja tukae kwanza na mtaalamu tuzungumze naye. Nini tatizo? Na wengi inaonekana kwamba wanajua kwa sababu ya stress, msongo wa mawazo au wengine wana changamoto ya afya ya akili na vitu kama hivyo. Na moja kati ya story ambazo wiki tulikuwa nazo ni kuhusiana na ile story ya mchungaji Zakaria Mbyopyo wa kanisa la Bethel Power of God Ministry Tanzania, Ministry International lililopo kata ya Makambini, halmashauri ya mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe, akiwa amekutwa amejinyonga ndani ya ofisi yake huku sababu ikitajwa kuwa ni msongo wa mawazo. Sasa mashuhuda wa tukio hili wameeleza sababu za mchungaji huyo ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa serikali ya mtaa Makambini na aliweza kuchukua maamuzi haya magumu sana ambayo watu wengi sana walikuwa wameshangazwa na tukio hilo. Na ikumbuka kwamba viongozi wa kanisa walisikitishwa sana na kitendo hichi ambacho amefanya mchungaji huyu, huku akitoa wito kwa jamii kuacha kujichukulia maamuzi yasiyofaa kwa kuwa wao ni viongozi ambao wanatazamwa katika jamii na sio jamii tu, na wafuasi wao ambao wapo katika, tunasema ni waumini wao, sawa eh? Lakini nje ya story hiyo pia wiki hii tumetazama kuhusiana pia na habari nyingine kuhusiana na huyu mfanyabiashara wa vyuma chakavu ambaye alifahamika kwa jina la Ronald Malisa, mkazi wa kata ya Msaranga mkoani Kilimanjaro, ambaye anadaiwa amejinyonga hadi kufariki dunia baada ya kudaiwa kuwa mtu ambaye baada ya kudai kuwa kuna mtu anamsumbua kichwani mwake mkoani humo. Na hii inaelezwa kuwa siku moja kabla ya tukio hilo mwanaume huyo alifanya jaribio la kunywa sumu, lakini watu wa karibu wakawahi kumuokoa. Sawa, na baada ya kuokolewa aliambia watu hao kuwa mmeniokoa mara nyingi sana nisijue, lakini kwa safari hii lazima nife. Alisema kauli hiyo vizuri sana. Lakini pia baada ya hivyo Ronaldo aliapa kuwa lazima ajiue. Ndugu aliamua kupanga taratibu za kumpeleka kwenye maombezi siku inayofuata, lakini kwa bahati isiyo njema asubuhi ya siku iliyofuatia alikutwa amefariki kwa kujinyonga. Sio, umeelewa vizuri eh? Lakini pia nje ya hiyo, wiki hii kuna story nyingine tena kuhusiana na daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali teule ya Kibosho wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Margaret Joseph, huyo ana umri wa miaka 30, ameripotiwa kujiua kwa kujinyonga kwa kutumia waya wa antena. Sasa akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro SACP Simon Maigwa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo alieleza kuwa tukio hilo lilitokea Julai 10, 2025 majira ya saa 3 kamili usiku katika makazi yake yaliyopo Longuo, kata ya Longuo, tarafa ya Moshi huko Moshi Magharibi. Na amesema marehemu alitumia waya wa antena uliofungwa kwenye nondo ya mlango wa chumbani katika nyumba aliyokuwa anaishi. Sasa chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo uliotokana na afya ya akili, ambapo marehemu alifunga waya huo kwenye nondo iliyopo juu ya mlango na kujitundika, alisema SSP Maigwa. Lakini RPC huyu Maigwa ameongeza kuwa marehemu alianza kuugua ugonjwa wa afya ya akili akiwa katika mafunzo kwenye vitendo kama daktari maalum wa afya miaka 4 iliyopita. Na taarifa hizi zinakuja wakati ambapo mfanyabiashara mmoja mkazi wa Moshi Msaranga, Ronald Malisa mwenye umri wa miaka 35, ambaye nimekupa taarifa yake muda sio mrefu, kufanya tukio kama hilo. Kwa hiyo tumeona matukio kama yamekuwa yakitokea mara nyingi sana. Sasa leo niko na Dr. Michelle Nicole Chapa, sawa, ambaye ni mtaalamu au daktari wa afya ya akili kwa umma. Tunazungumza naye kwenye haya kwa undani kidogo kuweza kufahamu changamoto hii ni nini hasa na pengine chanzo nini na namna gani pengine tunaweza tukajiokoa. Maana inawezekana pengine hata mimi mwenyewe nimekaa kumbe na changamoto ya afya ya akili na unaweza usijue. Tutaongea mambo mengi sana kimsingi. Dr. Michelle, karibu sana.
Asante sana.
Ya, Dr. Michelle, kama unavyoona, nimezungumza kuhusiana na kuna taarifa nyingi sana wiki hii, kumekuwa na taarifa nyingi sana kwa watu kujitoa uhai na wengine wanasadikika kwa ajili ya changamoto ya afya ya akili na vitu kama hivyo, na tumeona story kama hizi ambazo zimetokea katika wiki hii nzima. Pengine tuanzie hapo tunapozungumzia kwanza afya ya akili ni nini, changamoto ya afya ya akili ni nini? Tuanzie eneo hilo kwanza ili Mtanzania wa kawaida aweze kutuelewa.
Kwanza, afya ya akili ni jinsi tunavyojisikia, matendo yetu na fikra zetu. Hiyo ndio afya ya akili.
Okay. Tunavyojisikia?
Yaani hisia zetu, matendo na fikra zetu.
Okay.
Kila siku. Hiyo ndio afya ya akili.
Kwa hiyo unaweza kumtambua mtu ana changamoto ya afya ya akili kwa matendo na ni mtu yoyote?
Yes. Yaani dalili za kutaka kujua mtu ana changamoto ya afya ya akili, kuangalia matendo yake, fikra zake na tabia zake.
Okay. Hii anaweza akatambua mtu yeyote au mpaka mtaalamu kama wewe?
Mtu yoyote anaweza akatambua, japo kwa kina zaidi kujua ni tatizo gani aliyokuwa nalo linahitaji mtaalamu kuweza kutambua. Ila kwa mtu wa kawaida anaweza akaziona zile dalili.
Okay. Kwa hiyo ina maana tatizo gani atakalo nalo stari ni afya ya akili, au kuna mgawanyiko hapo kwamba kuna tatizo hili la afya ya akili, kuna hili la afya ya akili, kuna hili, yamegawanyika katika maeneo kadha kadha.
Yaani kuna matatizo ambayo yaliyokuwa ya kawaida ya changamoto za afya ya akili. Inaweza ikawa ni wasiwasi wa kupita kiasi, msongo wa mawazo ulio mkali au wanaita sonona, na inaweza ikawa kuchoka kupita kiasi, kwa Kiingereza tunaita burnout.
Okay. Okay. Okay.
Inaweza kuwa ziko tofauti tofauti. Hizo ni ambazo common, yani za kawaida. Na unakuta watu ambao wanapitia, unajua kwanza afya ya akili, kwa tumezoea kuongelea masuala ya magonjwa ya akili.
Okay.
Na hicho ndo kitu ambacho tumekuwa kimekuwa kikizoeleka katika jamii kwamba afya ya akili ni mtu ambaye amechanganyikiwa.
Yaani ukichaa.
Kwa lugha hiyo mnayoita, lakini hiyo lugha mimi huwaga sipendi kwa sababu inaleta unyanyapaa kwenye jamii.
Okay. Huyo tunamhitaji kwa lugha nzuri.
Ndo kama hivyo, yani ana ugonjwa wa afya ya akili.
Okay.
Sio kwamba ana ukichaa au sijui mnavyoita kadishi limeyumba au sijui nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia magonjwa, tunasahau kuangalia zile changamoto. Na watu wengi, hata utafiti wenyewe unasema kwamba katika watu 4 kuna mtu mmoja anapitia changamoto ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Na katika watu 8 kuna mtu mmoja anaishi na ugonjwa wa afya ya akili.
Okay. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa nimehesabu tuko kama 6. Kwa hiyo hapa kuna mmoja na changamoto ya afya. Anyway, hebu tuje hapo. Kuna changamoto ya afya na akili, kuna changamoto ya afya ya akili, lakini pia kuna ugonjwa wa afya wa akili.
Wa akili.
Tunaomba hiyo tofauti.
Magonjwa ya akili. Inavyokuwa ni kwamba kawaida mtu unaanza hauna changamoto yoyote. Sawa? Kutokana na vitu ambavyo tunapitia katika kila siku. Unakuta wewe mtu mmoja, wewe ni mama, wewe ni daktari, wewe ni mtoto, wewe ni mke, wewe ni, yani una roles tofauti kwenye jamii.
Okay.
Sawa? Katika kila eneo ambalo uko nalo kuna zile stress ambazo unapitia. Sasa kwenye stress ambazo unapitia, yani misongo ya mawazo, kuna ile misongo ya mawazo ya kawaida. Sawa? Ambayo inakuaga na kile ambacho kinasababisha, kisababishi cha ule msongo wa mawazo. Unakuta nimeambiwa leo niende nikaongee hadharani kuhusiana na swala la kujiua. Napata stress kidogo, ambayo nikishamaliza kuongea ile stress inaondoka.
Yeah.
Yaani ni hiyo stress ya kawaida. Sawa? Sasa kuna ile changamoto ambayo inatoka hapo inakuwa tunaita inaenda sasa kuwa mbaya kidogo. Maana kuna ile tunaita mild, moderate, severe. Inaenda kuwa mbaya kidogo kwa kusema kwamba yani unakutana na vitu vingi tofauti kwenye finances, kwenye mambo yako ya kifedha, una madeni.
Unakutana na changamoto kila sehemu.
Kila sehemu unakutana na changamoto. Inafika mahali zile changamoto zinakuwa nyingi, unashindwa hadi kufanya shughuli zako za kawaida. Yaani ulikuwa kama saizi wewe uko studio, tunakuona tena hauko studio.
Yeah.
Watu wanakuona ni kama hauna mwelekeo. Lakini hiyo ya wewe kuto kuwepo studio ni dalili mojawapo kwamba una changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Yaani umeacha kufanya vile vitu ulivyokuwa unafanya zamani.
Awali.
Umeona? Sasa ikiendelea hivyo bila kutibiwa, ndio inako sasa kupelekea watu wanapata magonjwa ya akili.
Okay. Na ndo yanatumika majina mabaya kama ambayo tumesema awali. Okay.
Umeona? Kwa unakuta mtu anapata msongo wa mawazo ulio mkali.
Ndio.
Umeona? Sasa jamii tunachukulia haya mambo ni mambo ya kawaida sana. Yaani zile dalili za changamoto za afya ya akili tunazichukulia kawaida sana.
Inapelekea sasa watu wanaenda mbali zaidi kupata magonjwa ya akili. Mtu hawezi amka tu asubuhi akaenda kujiua, hapana. Kuna vitu ambavyo alipitia ndio vimempelekea yeye kwenda kujiua.
Lazima nyuma huko kuna vitu amepitia kwa muda fulani.
Kuna vitu ambavyo vimejaa. Ni kama mimi natoaga mfano, ni kama chupa uijaze maji. Hiyo chupa unataka kuniambia haitojaa?
Lazima itajaa.
Na ikijaa inakuwa yale maji yanaenda wapi?
Itamwagika.
Ndio hivyo inavyokuwa. Yaani hiyo kwa lugha nyepesi iko hivyo.
Okay.
Sasa sisi kwenye jamii sana sana nyinyi watu wa kwenye media, yani badala, mimi nasema badala ya kuripoti haya matukio kwa huruma na kuwafundisha jamii, yanaripotiwa kana kwamba ni kama yanawaelimisha jamii kwenda kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta kuna kitu tunaita copycat suicide. Mtu anaenda kufanya kile ambacho amekisikiliza. Natolea tu mfano mrahisi sana. Diamond sasa hivi alianza kuvaa kaptula kuna kipindi hapo. Wakaka wengi mtaani walikuwa wanavaa kaptula.
Kaptula, yeah.
Hivyo ndo ilivyo. Sasa jinsi ambavyo hata nyinyi watu wa media mnavyoripoti hizi matukio haya yanapelekea kuongeza matukio zaidi.
Okay.
Inabidi sasa tuache kuuliza kimetokea nini, tuende kwa tufanyeje kuzuia hichi kitu kisitokee.
Kitu, yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna miongozo. Shirika la Afya Duniani limetoa jinsi ya miongozo kwa waandishi wa habari, watu wa media, jinsi ya kuripoti haya matukio. Na mtu anayetaka kujiua sio kwamba anataka. Yule mtu anakuwa kwenye maumivu makali. Anataka yale maumivu yaishe. Hajui nini afanye. Na watu hao unawakuta wana dalili kama zile mtu anaanza kusema mimi nimechoka haya maisha.
Yeah.
Bora nife. Umeona?
Yeah.
Sasa unakuta ukisikiliza hivyo wewe wa kawaida au sisi jamii tumezoea, kwa sababu kuna zile dhana potofu ambazo kwenye jamii tunazo, wa magonjwa ya afya akili ni either ni nani? Ni laana au ni kurogwa,
Au imani za kishirikina.
Au wengine wanasema, wenzetu ambao dini wanaijua sana wanakwambia hayo ni mapepo. Umeona? Hata mimi kuna kipindi ambacho nilikuwa napitia changamoto ya afya akili niliambiwa nikemee hayo mapepo.
Na ulipitia pia changamoto ya afya akili?
Mimi siko nimepitia. Yaani hicho ni kitu ambacho kila mtu anaweza kapitia. Unataka kuniambia toka uzaliwe hujawahi kupitia stress yoyote?
Stress zipo, of course zipo.
Zipo.
Yeah. Kwenye maisha kuna mambo mengi sana.
Kwa sasa ukiongea unaambiwa kama hivyo, kemea hayo mapepo.
Sema inawezekana wengine sisi tulikuwa tunapitia changamoto ya afya akili afu hatujui. Hiyo inawezekana nayo.
Hicho nacho ni kikubwa ambacho kipo kwenye jamii. Wengi wanapitia changamoto hawajui kama wanapitia changamoto. Ingekuwa kwamba watu wanapitia changamoto wanaweza kujitambua. Mimi napitia changamoto, je, nifanyeje? Inakuwa ni rahisi sana mtu kudhibiti ile hali anayoipitia. Kwamba mimi napitia changamoto ya aina fulani. Hii inatokana na kitu gani? Kwa hiyo unakuwa unajua, tunaita triggers. Unajua kile kitu ambacho kinakufanya wewe upeleke kuwa vile ulivyo.
Yeah. Kuna kile kinakusukuma.
Kwa sasa kwenye jamii sasa hivi sana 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 ya Kitanzania hatuna uelewa wa afya ya akili. Ndio hicho kinachopelekea wengi tunakurupuka na kusema yule mtu alichukua maamuzi magumu ya kutaka kujiua, tunaomba waache. Mawazo ya kujiua hayaji moja kwa moja kwamba unaamka asubuhi yanakuja kichwani, hapana. Yanaanza kujijenga taratibu. Jinsi yanavyojijenga taratibu yanabidi yatolewe taratibu. Na kutolewa kwake taratibu, anaweza kufanya hivyo ni mtaalamu wa afya ya akili.
Okay.
Sasa unakuta wengi wanapitia changamoto, tunakimbilia makanisani, tunakimbilia kwa waganga. Hivi unaumwa malaria sasa hivi uende ukaombewe, hiyo malaria itaondoka? Imani zipo, hatukatai. Lakini imani pamoja na dawa. Hata kwenye maandiko yenyewe anasema, Mungu anasema jisaidie ili na mimi nikufanyeje?
Hata maandiko. Au watu wangu wengi wanapotea
Nikusaidie. Kutokana na kutokuwa na elimu.
wanakosa maarifa ya
Ndio hiyo changamoto kubwa tunayopitia sisi wa Tanzania na duniani kote. Na kujiua inaonekana ni kama ukosefu wa tabia, yani ni tabia mbaya. Kwenye sheria wanasema ni kitendo kosa la jinai. Sheria inasema kosa la jinai, mtu akijaribu kujiua, akipona anapelekwa kujibu mashtaka. Sasa hebu niambie, umepitia changamoto nyingi, umepitia maumivu makali, tena ukaenda ukajaribu na kujiua, badala upatiwe msaada unapewa hukumu.
mashtaka mahakamani.
Ukija kwenye dini, kujiua ni dhambi. Wengine mpaka wanakuwa hawazikwi kwa sababu ya hicho kitu. Ukija kwenye jamii, huyo atakuwa na udhaifu.
Kitendo kama hiyo low report ya huyo mchungaji, watu wanasemaje? Kwa nini uchukue maamuzi magumu? Hajachukua yale maamuzi magumu kwa sababu anataka, hana msaada.
Hana msaada.
Lakini tukiwaelekeza kwenye msaada, wanarudi kawaida na wanapona kabisa. Kwa hiyo tuache kuchukua hizi dhana potofu kwamba kujiua ni ukosefu wa tabia, ni udhaifu, ni dhambi na yani kuna mambo mengi. Kwa sababu yani kujiua kwanza yenyewe ina sura tofauti na haina chanzo kimoja. Kama hivyo mlivyo ripoti hapa, kuna ambaye amejiua kwa msongo wa mawazo, kuna ambaye amejiua sijui kwa, yani ameripoti vitu tofauti tofauti, sijui ameachwa na mpenzi wake au sio kweli.
Anasema kuna vitu vinamsumbua kichwani.
Sio kweli. Kwa sababu
Na alishasaidiwa lakini bado akastila anasisitiza kwamba lazima nijiue, lazima nife.
alisaidiwa kwa msaada upi?
Ndio hiyo kumuombea, wakataka kumpeleka kumuombea, ndio tunasema sasa.
Sasa hajapelekwa kwa mtaalamu kwenda kutibiwa.
Sasa elimu sasa hapo.
Ndio hicho nachosema, kwenye jamii hatuna elimu ya afya ya akili. Hizi changamoto tunazopitia, mtu kwanza unamkuta mtu hajai kunywa pombe maisha yake yote, ghafla kawa cha pombe kupindukia. Nyinyi mnamuona yule mtu hana mwelekeo wa maisha, lakini ile ni dalili mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Kwa nini anakunywa pombe na alikuwa hanywi pombe kupindukia hivyo?
Pombe iliyopitiliza.
Pombe iliyopitiliza. Yaani akiamka pombe, akilala pombe. Kazini haendi, kaacha kazi kabisa. Lakini sisi huku mtaani tunampotezea, tunasema huyu atakuwa hajitambui bado. Lakini yule mtu anapitia changamoto mpaka pale anachukua hatua sasa ya kukatisha uhai wake, ndo mnaanza kusema ilikuwaje? Kwanza ilikuwa yani tunahukumu sana kuliko kuwa na huruma. Lakini sasa inabidi tuanze kujielimisha.
Okay.
Tutokane na zile dhana ambazo tumekuwa nazo, tumezibeba kutoka kwa wazazi wetu na sisi tunazibeba na sisi tunajua kupelekea watoto wetu. Tuanze kujifunza, tuweze kuelewa. Na hili ni janga la kwetu sote, linaweza likamkuta mtu yoyote, halina mwenyewe jamani. Ni kama nilivyosema, afya ya akili ni jinsi ambavyo tunaongea, tabia zetu, fikra zetu na hisia zetu. Hiyo ndio afya ya akili. Unataka kuniambia wewe hapo ulipo saizi hauna hisia?
Hisia nazo.
Haufanyi vitendo vyovyote?
Nafanya.
Hauna fikra?
Fikra nazo.
Sawa sawa. Kwa hiyo swala la kujiua linaweza likamkuta mtu yoyote.
Mtu yoyote. Ni swala la muda tu. Sawa. Sababu ni hizi hizi tu kwamba ni changamoto za maisha ndo inasababisha watu wengi kupata hizi changamoto ya afya ya akili, ama kuna sababu zingine tena?
Yaani kwenye swala zima la sababu za changamoto za afya ya akili, kuna zile za kibiolojia tunaita, za kisaikolojia na za kijamii au za mazingira. Za kibiolojia unakuta kwenye familia kuna historia ya magonjwa ya afya ya akili. Unakuta mtu anapitia magonjwa mbalimbali, sana sana magonjwa sugu kama vile kansa. Unakuta huyo mtu anaugua kansa kwa muda mrefu mpaka inampelekea anapata changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Na vile vile kuna vitu tunaita katika ubongo. Ubongo kuna kuaga na ubongo ni kama sehemu ya mawasiliano. Kuna kuaga na seli nyingi ambazo zinaitwa neurons. Hizo seli kazi yake ni kupeleka taarifa, zina communicate. Na uaga zinatumia kitu ya kama tuseme kama mshenga hivi wa kupeleka taarifa. Sasa katika ule mshenga wako tofauti tofauti. Kuna ule mshenga wa kuongea, mshenga wa tabia, mshenga wa mienendo na vitu kama hivyo. Sasa unakuta yule mshenga akiwa hayupo au akiwa yupo kidogo sana, inaweza ikapelekea yeye kupelekea akapata changamoto ya afya ya akili. Yaani naongea lugha nyepesi ili muelewe, kwa sababu nikienda kwenye sayansi tutapotezana.
Yeah. Mungu utatuacha kwa kweli.
Sawa.
Mungu utatuacha.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mifano ya kibiolojia. Tukija kwenye saikolojia ndo kama hivyo. Unakuta zile tabia. Kama mtu anapitia changamoto fulani, jinsi ya coping, yani jinsi ya kudhibiti ile changamoto, anaona bora aende kunywa pombe na vitu kama hivyo. Sijui naeleweka. Tukija kwenye masuala ya kijamii au kimazingira, unakuta umaskini unapelekea Yaani hata umaskini tu wenyewe.
Ulopitiliza, ulokithiri.
Wewe mwenyewe saizi ukiwa una hela hapo saizi unafikiria vizuri?
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo sasa unakuta umaskini unapelekea changamoto za afya ya akili. Kutokuwa na kazi. Kama sasa hivi ajira hamna.
Sahihi.
Umeona? Sasa kwenye mashuleni tunaambiwa
Ndio maana sasa mpaka tumeamua kubuni mpaka postcard hapa.
unaona sasa? Unaambiwa tusome ili tupate postcard.
Podcast, ona sasa. Mpaka tumebuni podcast hapa, postcard tena.
Tunaambiwa tusome ili tuje kuajiriwa. Lakini hatupewi au hatufundishwi jinsi ya kuja kujiajiri. Kwa mtu unatoka huko umesoma degree ya kwanza, ya pili mpaka PhD. Unakuja mtaani hamna ajira. Unaanza msongo wa mawazo.
Ndio msongo wa mawazo.
Unaenda interview, yani unakuta unaandika mpaka ma application lakini hayajibiwi mengine.
Hajibiwi.
Kwa ile inakuja na umeona?
Mpaka unaweza ukahisi umerogwa.
Hiyo nayo inapelekea kupata changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Kuja sasa kwenye mambo ya fedha. Mashuleni hatufundishi jinsi ya kuhifadhi fedha zetu, jinsi ya management ya fedha.
Kumanage.
Unakuta mtu anaenda anafanya nini? Anapata pesa, unakuta mtu ana mshahara wa 500,000, anaishi kwenye nyumba ya 350,000.
Na mambo hayo sasa.
Ana mke, ana watoto. Unajiuliza huyo mtu anaishi vipi?
Na mtoto anasoma English medium.
Kwa unakuta anaenda na kopa huko. Unajua pesa za mkopo zinakuwaga tamu sana.
Sana.
Madeni yake sasa yakianza.
Naikumbuka hiyo.
Kwa madeni yale yakianza anakuja baadaye yanakuja kupelekea changamoto za afya ya akili.
Afya ya akili.
Sasa unakuta mtu huyo huyo mmoja, mke wake anamuumiza kichwa nyumbani. Ana madeni kila kona. Ofisini haeleweki. Yaani anapitia changamoto tofauti tofauti. Hizo ni mojawapo za kijamii. Tuje kwenye masuala ya unyanyapaa.
Unyanyapaa.
Unakuta mtu ana maradhi ya kiasi fulani au amekutwa ameathirikwa na virusi vya ukimwi. Tukishasikiaga hicho tayari yule kaungua. Kwa unakuta hata kwenda kuchukua dawa anaona aibu.
Anaona aibu.
Kwa hiyo ugonjwa unamuathiri, jamii nayo inamhukumu. Kwa hiyo unamkuta yule mtu anakuja baadaye anapata changamoto ya afya ya akili. Hizo ni moja ya aina za wanaita kijamii ama kimazingira.
Za kijamii, kimazingira
Zipo nyingi. Yaani hizo ni changamoto, yani ni maisha, yani kiufupi ni maisha ya kila siku.
ya kila siku.
Ndio maana nikasema vile ambavyo tunafikiri, hisia zetu na tabia zetu ndio afya ya akili.
Tabia zetu. Sasa kuna mengine hapa ndo timu yangu, director wangu hapa na wenzake walitamani sana swali hii walijue. Mahusiano, mapenzi inaweza kuwa sababu ya changamoto ya afya ya akili.
Yeah.
Inaweza kuwa ni hilo moja tu.
Haiwezi kawa moja. Ndio maana nimekupa
Au kuna mwingiliano wa vitu vingi.
hizi aina tatu nilizokuambia zinaingiliana. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti. Ndio maana nikakwambia kujiua kuna sura nyingi. Haina chanzo kimoja.
Okay.
Ukija kufuatilia kwa undani, huyo mtu alikuwa na matatizo wewe ambayo huyajui, kwa sababu sisi kwenye jamii tumeambiwa la kwako ni la kwako, jirani yako hafai kulijua. Kwa sababu yani ile imekuwa kama ndio unaona ukijaza maji, yale maji ya mwisho yanajaza chupa, ndio hayo sasa yanaenda kumwagika. Yataanza kumwagika ya kule chini. Sio kweli. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo hii na kitu kingine pia, vipi kuhusu utumiaji wa dawa za kulevya, mfano bangi, mihadarati, pia inaweza kuwa ni sababu ya chanzo cha changamoto ya afya ya akili?
Ya, hiyo inaenda kwenye biolojia.
Okay.
Maana zile utumiaji mbaya wa dawa za kulevya zinaweza kupelekea kuharibu vitu huko kwenye ubongo, vinavyopelekea sasa ukapata magonjwa ya akili. Sio tu changamoto, mpaka magonjwa ya akili. Na unakuta mtu anayepata changamoto za akili, unakuta sasa anaenda kutumia hivyo vitu ili anahisi kwamba vinampa pumziko fulani. Lakini ukiamka mambo ni yale yale. Ndio maana unakuta sasa anatumia utumiaji mbaya, unakuta sasa ndio ule every day yuko pale. Kama hivyo nimesema pombe, akilala pombe, akiamka pombe. Yaani hapo ana changamoto, anaendelea kutumia vile vitu vinampelekea sasa anaenda kupata nini? Magonjwa ya akili.
Okay. Bana mtazamaji, hii ni News Trends on Friday na unamsikia sasa hivi ni Dr. Michelle Nicole Chapa. Nazungumza naye kuhusiana na changamoto ya afya ya akili. Tunazungumza mambo haya, kupeana elimu, kuelimishana, na Tumesikia mambo mengi sana. Ndugu zanguni pia mnaotumia mihadarati, mnaotumia bangi na vitu vinavyofanania na hivyo, hiyo ni moja ya sababu ambayo inasababisha pia changamoto ya afya ya akili na vitu kama hivyo. Kwa kikubwa ni kwamba kuendelea kuwa makini sana na hiyo changamoto. Sasa Dr. Michelle, natamani kufahamu pengine kundi gani ambalo mara nyingi kwa uzoefu wako na kazi yako unavyofanya umeona linakuwa likiathirika zaidi na changamoto ya afya ya akili?
Kundi kubwa ambalo linaathirika sasa hivi ni vijana. Kwa sababu unakuta zile changamoto zinaanza kuanzia wakiwa watoto. Unakuta baba na mama wametengana, hawana muda na yule mtoto. Ukienda kwa baba unaambiwa stori zingine, ukienda kwa mama unaambiwa stori zingine.
Story zingine.
Hawamsikilizi yule mtoto. Kwa unakuta yule mtoto anaanza kupata vitu kama, yani anaanza kupata hizo changamoto akiwa mdogo, hata ajui anahisi kitu gani.
Yeah.
Yaani utamkuta tu anaanza kusema baba na mama hawanielewi au baba na mama wananichukia.
Wananichukia.
Hizo ni dalili mojawapo za kutambua huyo mtoto anapitia changamoto. Na vijana kwenye ma university, kwenye shule za sekondari, tukienda mpaka kipindi kile cha ajira. Tukiwa kwa mashuleni, mwalimu yeye anamuona mwanafunzi alikuwa anafanya vizuri darasani. Ghafla yule mwanafunzi ameacha kufanya vizuri. Unaona? Anahisi kwamba ni mvivu. Mara nyingi mwanafunzi kudrop zile utendaji wake wa shule, tunaona ni uvivu. Huyo kashaanza uvivu. Kumbe unakuta anapitia changamoto ambazo zinampelekea yeye mpaka. Kwa hiyo hizo maksi zake kushuka, hiyo ni dalili mojawapo kwamba huyu kijana anapitia changamoto ya afya ya akili. Inabidi asikilizwe, inabidi apewe tiba ili aweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo unakuta hizo ndio age ambazo changamoto za afya akili zinapoanza. Miaka 15 mpaka kitu kama 45 hivi. Yeah. Ndo tunaoathirika sana na wimbi kubwa. Hata ukifuatilia hizo ambazo zimeripotiwa nyingi unakuta miaka ni humo humo.
Okay. Sawa. Kuna jambo lizungumza kuhusiana na namna ambavyo moja kati ya kundi, I mean, moja kati ya tuseme taasisi au duru za habari au waandishi wa habari ni moja kati ambao pia wanachangia kusababisha pia hizi watu kuendelea kufanya maamuzi haya ya kujitoa uhai kwa sababu namna ambavyo wanaripoti. Waandishi wanaripoti vipi?
Katika kuripoti, kama nilivyosema, kuna mwongozo umetolewa na Shirika la Afya Duniani jinsi ya kuripoti haya matukio. Kwanza cha kwanza naweza tu nikaelezea vichache kutokana na vile ambavyo umevisoma. Mara nyingi hufai kusema chanzo kimojawapo, yani ukakirahisisha tu, kajiua kwa sababu ya mapenzi.
Okay.
Hapana. Kujiua kuna vyanzo tofauti. Kingine hivyo kuelezea amejiuaje, kusema eneo ambalo mtu ameenda kujiua.
Ni kama unafundisha mtu mwingine.
Umeona? Ehe, ndio kama nilivyosema, ni kama unamfundisha mtu mwingine ambaye alikuwa anafikiria, kwa sababu kujiua kunakuja kwa stage tatu. Kunaanza mawazo, kunakuja mtu anaanza kufikiria jinsi ya ile aina atatumia nini, jinsi atatumia kitu gani aweze kujiondoa. Alafu ndo anakuja sasa anajiondoa. Au anajaribu, ndo kama hivyo anaona kama anajiondoa, unakuta anajaribu labda anafeli, alafu anajaribu tena hivyo. Kwa sasa tunavyo ripoti hizi cases, tunampelekea yule mtu ambaye mwenye mawazo ya kujiua apate idea ya kwenda cha kufanya. Umeona? Sasa tunashauri katika kuripoti kwetu. Yaani inaita wito kwa vyombo vya habari, vyombo vya serikali na ulinzi na usalama, jinsi ya kuripoti hizi kesi zisiripotiwe kana kwamba huyu mtu, hata vile wanavyotumia picha. Kama wametumia picha ya Dr. Margaret, walienda kuomba nani ruhusa kwa wazazi wake picha yake itumike. Mnawaonyesha, yani mnawafundisha nini watoto ambao wako mashuleni? Kwamba maisha yakishindikana hivi ndo njia ya
Ya kujua.
Lakini yani shida tunaona ni kama tunasaidia jamii kiuhalisia, tunazidi kuiadhibu jamii bila kujua, unintentionally.
Unafundisha indirect bila kujua.
Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba yani katika changamoto za kwenye jamii, yani zile tunaita red flags, kwamba ujue jamii inapitia changamoto ya afya akili, mojawapo ni trendi kubwa ya watu kujitoa uhai.
Yeah.
Kama sasa ndani ya hii wiki kesi kama 3 au 4. Na bado tunaripoti vile vile. Lakini tukiweza kuripoti kwa kuelekeza watu njia za msaada, Kwa kusema kupiga namba za njia za msaada. Kuna namba ya serikali 199, kuna na line ya watoto 112. Huko unaweza ukapata mtu wa kuongea naye akakusaidia. Hivyo ndo jinsi ambavyo ya kuripoti. Sio kuripoti kwa kuchukua sura ya mtu, kuchukua picha la, unakuta wengine wanapiga hadi picha ya eneo la tukio. Yaani ile kamba ilifungwa wapi? Alafu wanaipost kwenye mitandao. Hivi ndo walivyojiua.
Okay. Sawa sawa. Ulizungumza namna ambavyo moja kati ya dalili za kujiona kama una changamoto ya afya ya akili ni wasiwasi, kuchoka na mambo kadha wa kadha. Natamani sasa hii tungeielezea vizuri pengine dalili za kujitambua sasa, yani niweze kujitambua kama hapa ninavyojiona hapa sasa niko katika kipindi cha changamoto ya afya ya akili. Zipi dalili za kujitambua kama una changamoto ya afya ya akili na unapaswa kufanya nini ukishatambua hilo?
Yaani moja ya dalili ambazo za kutambua kwamba una changamoto, maana wewe ataja hizo ni changamoto. Kuchoka kupita kiasi hiyo ni changamoto. Wasiwasi hiyo ni changamoto. Msongo mkali wa mawazo, hizo ndo changamoto zenyewe. Yaani hizo ni changamoto za afya ya akili ambazo zisipotibiwa zinapelekea kwenye magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo kutambua kwamba, yani wewe mwenyewe kujitambua. Kuna zile kama nilivyosema, kuna zile stress za kawaida ambazo una mtihani unapata stress, mtihani ukiisha una relax. Lakini sasa ukiona kwamba una msongo wa mawazo ambao unakupelekea mpaka hufanyi zile shughuli zako ulizokuwa unafanya zamani, jua hiyo ni changamoto mojawapo.
Unaona kuna kitu, ujue kuna kitu hakipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa. Yaani wewe ulikuwa unaamka asubuhi unafanya hiki, ulikuwa unapenda kwenda labda kutembea, kukimbia, mara hutaki, uendi kazini. Hivyo. Unakuta mwingine unaanza kujitenga. Kama hujafika hata kujitenga, ndo kama hivyo, kwanza unaacha, unakosa usingizi. Kwa kawaida binadamu unafaa kulala masaa 8 9. Wewe unajikuta unalala masaa 2. Hiyo ni dalili mojawapo una changamoto.
Hata kama uko busy na kazi sasa.
Ndio hicho sasa unajikuta huo ubize wako wa kazi unakupelekea sasa mpaka unapata kitu tunaita kuchoka kupita kiasi.
Okay.
Kazi ndio maana mimi yani waga na shauri sana watu wajue kubalance maisha. Kazi zipo, mapumziko yasiwe. Unajua sisi tumekuzwa kwamba lazima ufanye kazi kwa bidii.
Sasa
Utakula nini ukiwa umelala?
ndo linakuwa tatizo sasa hilo.
Ndio linakuwa tatizo. Yaani inabidi ujue huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa kupumzika, huu ni muda wa kukaa na familia. Unajikuta wewe hata kwenye function hizi za social function wewe huonekani, sio kwenye harusi wewe, sio kwenye msiba.
Unajikuta uko busy. Director Chuma, umesikia hiyo? Unajifanya uko busy kweli.
Umeona? Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo.
Okay, sawa sawa. Okay, sasa pengine baada ya yote kufanyika, madhara yake ni yapi?
Madhara?
Yani baada, yani yote ya pengine mtu akishakuwa na changamoto ya afya ya akili, madhara yapi ambayo yanaweza kuonekana katika jamii ambayo ni mabaya, tunasema negative effect zile, sijui mnaita
Ndio kama hivyo.
Kujinyonga.
Hiyo ni madhara mojawapo, kwa sababu ni changamoto zile ambazo ni za muda mrefu ambazo hazijatibiwa.
Kujitoa uhai.
Kwa hiyo ndio maana nikasema ukiona kwamba jamii kuna trend ya kitu fulani, ujue kuna changamoto hapo. Sasa hivi watu wanajiua sana. Ndio tujue kwamba jamii tunaumwa, lakini hatutaki kuongea.
Sana.
Yaani tumenyamaza na shida zetu. Na bado tunashabikia masuala haya, yani ni kama yamegeuka kuwa sasa ni kama mimi hata sielewi tena tunakoelekea. Yaani inasikitisha. Umeona?
Sana.
Na mtu ambaye yani kupata changamoto hizi ndo kama hivyo, nimesema changamoto zinapelekea kupata magonjwa ya akili. Ndio unakuta kabisa yani umerukwa kabisa na akili. Tunaita psychotic, unapata psychotic breakdown. Maana hujatibu zile changamoto zinaanza kupelekea sasa wewe kupata, yani unakuwa sasa hivi una changamoto kidogo, unajielewa wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini. Nafika mahali hivyo vitu hukumbuki kabisa. Na hivi vitu visipotibiwa huko nyuma, yani ni kama mizizi, usipongoa mizizi unategemea nini? Si vitu vinaendelea kuota.
Yeah. Vitu vinaendelea kuota. See. Hatari kabisa. Chuma, umesikia? Hauna swali lingine la nyongeza hapo bwana Director Chuma? Umejibiwa? Okay, sawa sawa. Katika moja ya vitu ambavyo tumeviona hapa mtazamaji, ni kuhusiana kwa wiki hii pekee tumeripoti baadhi ya vifo kadha wa kadha, na hivi vinatokana na kujiua kutokana na changamoto ya afya ya akili, na tumeona mambo mengi sana yamekuwa yakijitokeza katika hili.
Na leo tuko na daktari wa afya ya akili, Dr. Michelle Nicole Chapa, ambaye tunazungumza naye hapa kwa kirefu zaidi kuweza kufahamu namna gani pengine tunaweza tukaepukana na hili tatizo na mwisho wa siku tukafikia katika ndoto zetu, maana bila hivyo tunaweza kushangaa tunazidi kila siku kupoteza watu katika namna ambayo sio nzuri zaidi. Umesema kwamba katika changamoto zote zikitokea hizi kuna namna ya kuwahi tiba. Tiba ikoje? Tiba yake ikoje hii?
Kwanza kama jamii inabidi tuanze kusikiliza watu kwa huruma. Kuna muda mtu anataka kusikilizwa. Yaani unamsikiliza tu. Wengi wetu, wewe sasa hivi hapa umeenda kumwambia director wako Chuma, mimi nimeachwa na mke wangu, badala ya kuonea huruma akusikilize, ndo kwanza anaanza kukucheka na anaanza kukuuliza ulifanya nini mpaka ukaachwa.
Tena huyu na mwenzake.
Umeona? Kwa hiyo unakuta yule mtu anaona ni kama tatizo lake halina uzito. Mimi kuachwa na mke wangu wewe unachukulia poa sana. Kwa hiyo unaona kabisa haumjali. Cha kwanza inabidi tuanze kusikiliza watu kwa huruma bila kuwapa hukumu. Kisha waelekeze waweze kupata msaada wa kitaalamu.
Kitaalamu ya.
Kwa sababu haya mambo huwezi tu ukaongea na mtu sawa akapona. Ndio maana kama hivyo nimesema mawazo ya kujiua, uamke asubuhi tu ukasema nataka kwenda kujiua, hapana. Ni mawazo ambayo yamejijenga kwa muda mrefu. Na jinsi alivyojijenga ndio atakavyotolewa kwa stage. Sasa hiyo wataalamu wamefundishwa, wameenda shule kujua jinsi ya kumtoa mtu kwenye hiyo hali kurudi kwenye hali ya kawaida. Unaelewa? Kitu ambacho jamii ya kawaida sisi ambao kwenye jamii hatuwezi kufanya. Ndio maana huwezi ukawa na mawazo ya kujiua unipeleke kwa mchungaji nikaombewe yale mawazo yaondoke. Zaidi zaidi mnaniona mimi ni kama, au kuna lugha ambazo zinatumika. Wewe utakuwa sio mzima wewe. Wewe utakuwa dishi limeyumba wewe. Wewe sijui nini nini. Yaani unakuwa sasa ni kama unanipa mashtaka, hukumu, kwa najiona yani sifai katika jamii. Yaani kwanza kumbuka yule mtu mwenye mawazo kama yale anakuwa amekata matumaini, hana matumaini. Anajiona hana thamani. Kwa hiyo wewe kumuongelesha vile unazidi kumuona kwamba hana thamani zaidi. Kwa hiyo sasa unampelekea, yani unachochea badala ya kumsaidia. Kwa hiyo ni tuwe tunasikilizana kwa huruma na vile vile haya mazungumzo yawe ya kawaida. Mimi kuja kuongelea changamoto zangu kwako, yani kiwe kitu cha kawaida.
Hiyo namna sasa ya kujiepusha na changamoto ya afya ya akili kupelekea magonjwa ya akili.
Kuongelea Yani iwe ni kitu cha kawaida. Kwa sababu mtu kuja kuelewa, unajua sisi sana sana jamii ya Kitanzania, kila kitu sisi, yani kila mtu tajiri.
Kivipi unamaanisha nini?
Kila mtu ana hela.
Kivipi? Hebu naomba ufafanuzi.
Yani namaanisha kwamba sawa, hakuna mtu mwenye shida. Yaani kila mtu anataka kuonekana ana pesa, kila mtu anataka kuonekana na maisha mazuri.
Yeah, tena kwenye social media unatunyoosha.
Ehe, umeona? Hakuna mtu ambaye ana changamoto yoyote anayoipitia. Kwa sababu tumekuzwa. Tumekuzwa tuweke shida zetu ndani, tusiziongee. Kwa hiyo lazima uko nje uonekane uko sawa. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu mwingine anapitia changamoto ya akili, anacheka vizuri tu, anaenda kazini anafanya kazi, lakini ndani ndo anayeumia. Kuna ile kitu ukimuuliza vipi bwana, mimi mzima. Lakini hiyo mzima uko unatikisa kichwa.
Hapa kuna shida hapo. Unaona hapo kuna changamoto hapo. I say. Sawa sawa. Sasa pengine wewe sasa unatoa ushauri gani kwa jamii kwa ujumla, kwa serikali kupitia, of course, kupitia vyombo vyake vya usalama na nini ambavyo pia wamekuwa wakiripoti kuhusiana na mauaji haya. Kujiua pia ni mauaji pia.
Mimi Kiswahili sijui vizuri.
Sawa. Unatoa ushauri
Unajua kwenye Kiingereza kuna suicide na murder. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
ya kwenye Kiswahili kidogo changamoto. Sawa. Unatoa ushauri gani sasa kwa serikali kwa ujumla, lakini pia na jamii ambayo inatuzunguka kuhusiana na hii tatizo ambalo linatuzunguka sasa kwenye jamii yetu hii?
Kwanza ningependa jamii ijue kwamba hili janga la kujiua ni la kwetu sote, halina mwenyewe, na ni janga la afya ya umma. Sio ukosefu wa tabia au na vitu kama hivyo ambavyo tumeweka vichwani mwetu kuhusiana na masuala ya kujiua. Na vile vile kwa serikali, mimi natoa wito sana sana kabla sijaenda kwa jeshi la polisi, natoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuanze kupitia sheria zetu. Mfano sheria ya mtu kujiua inabidi iondolewe. Yule mtu anahitaji Anahitaji msaada, sio adhabu.
Msaada.
Vile vile tuweke mikakati ya kuweza kudhibiti kujiua. Yaani tutengeneze sera za haya mambo, sera za afya ya akili. Kuna sheria ya afya ya akili ipo 2008, inabidi tuipitie upya, tuangalie kipi kinatufaa, kipi kitu. Kuna miongozo ipo ya kuweza kupitia hizo sheria na kuzirekebisha, na turudi sasa kwenye haki za binadamu. Hicho ni nachoita wito kwa serikali. Ikija kwa jeshi la polisi, tuanze kujifunza na kuelewa afya ya akili ni nini na jinsi ya kuripoti hizi kesi za kujiua. Kwa sababu inaweza ikawa tunaona tunasaidia, kumbe tunazidi kuangamiza jamii. Hiyo ni pamoja na watu wa media. Jinsi ambavyo mnaripoti hizi kesi jamani, na waombeni chonde chonde.
Mimi nimepokea. Mimi binafsi nimepokea.
Hiyo tena huo muongozo na kutumia sasa hivi. Kaa chini usome uelewe jinsi ya kuripoti. Tutengeneze zile guideline. Najua nyinyi watu wa wanahabari mmefundishwa mfuatilie ukweli, lakini kwenye swala zima la kujiua,
Tunajifunza pia media ethics, kwa hiyo naipokea hiyo.
kwa hiyo mjue jinsi ya yani tuwe pamoja katika kueneza. Unajua tunasema kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba.
Kwa hiyo tujikite kwenye kinga zaidi kuliko tiba.
Yeah.
Tusisubirie mtu mpaka apate magonjwa ya akili ndo tuamke. Tuanze kudhibiti hizi changamoto ambazo tunapitia kila siku. Na katika jamii, kwa wanajamii, naomba niseme kwamba kama unapitia changamoto yoyote kimya kimya sasa hivi, naomba utambue kwamba hauko peke yako. Kila mtu anapitia ya kwake. Tuanze sasa kuongea.
Awe tajiri, awe maskini.
Yaani haina, yani haibagui mtu. Ni kama ugonjwa, yani kama huu ni maradhi, hayo ni maradhi. Maradhi yanamchagua mtu. Mtu yoyote. Leo umeamka uko sawa, kesho asubuhi una kansa. Kwa hiyo hata hiyo changamoto ya afya ya akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Ni maradhi kama maradhi, ni changamoto kama changamoto zingine. Kwa hiyo inabidi tujue kwamba hauko peke yako, msaada upo. Kama una mtu wa kuongea naye, piga 199. Utapata mtu wa kuongea naye.
Okay. Hiyo 199 ni
Ni namba ya serikali ambayo kuna counselors wapo kwenye upande wa pili wanasikiliza shida zako.
okay. Okay.
Maana watu wengine wanakwambia mimi sina mtu wa kuongea naye. Ukipiga huko utapata.
Ni wanahusika na masuala ya changamoto ya afya ya akili ama? Okay. Bwana, umesikia hiyo? Namba ni 199. Kama unadhani hauko sawa, hebu fanya hivi.
Na vile vile kuna jukwaa la Ahadi, Ahadi platform. Kama huwezi kuongea, tuma SMS ujumbe kwenye namba 15061.
15061.
15061 ni Ahadi platform, ni ya vijana. Tuma SMS bure kabisa na unapata huduma.
Okay.
Kwa hiyo tuanze kuongea haya mambo. Kama hivyo leo umeniita tunaongea. Kwa hiyo hii changamoto za afya ya akili zianze kuwa ni kitu cha kama vile unavyokaa tuna discuss malaria na vitu kama hivyo. Hata hizi nazo tukae chini tuongee. Yaani hayo mazungumzo yaonekane ya kawaida kabisa. Yasiletwe, yani yasipewe, yasiwe mazungumzo ya unyanyapaa. Tutoke kwenye unyanyapaa, tutoke kwenye kimetokea nini, tuje kwenye tufanye nini. Na cha mwisho kabisa, hatuwezi kuzuia kitu ambacho hatuwezi kukizungumza. Afya ya akili, changamoto za afya ya akili hatuzizungumzi, tutazizuia vipi? Kwa hiyo hatuwezi kuzuia kitu ambacho hatukizungumzi.
Hatukizungumzi.
Hivyo basi tuvunje ukimya, tuongee kuhusu maisha.
Okay. Wow. Nimeipenda hiyo. Nimeipenda sana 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 sana. Mimi kabisa jamani, 199 mimi nimeishika namba vizuri kweli. Kwa hiyo naamini kabisa hiyo itakuwa ni moja kati ya suluhisho ambalo inawezekana tukafika huko. Bwana, wewe una changamoto ya afya ya akili vipi? Utakushauri hapo? Basi sawa. Mtazamaji, moja kati ya taarifa ambazo wiki hii tuliziripoti ni kuhusiana na mchungaji Zakaria Mbyopo wa kanisa la Bethel Power of God Ministry International ambaye liko mji wa Tunduma kule wilayani Momba, ambaye alichukua uamuzi huu basi wa kujitoa uhai wake kwa kujinyonga, na sababu kubwa inaonekana ni msongo wa mawazo. Na pia tukio lingine ambalo limetokea ni kuhusiana na mfanyabiashara wa vyuma chakavu anayefahamika kwa jina la Ronald Malisa, mkazi wa kata ya Msaranga mkoani Kilimanjaro, pia aliamua pia kujinyonga, na moja kati ya taarifa ambayo pia tulikuwa nayo kwa wiki hii. Lakini pia daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali teule ya Kibosho wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Mwenye umri wa miaka 30, Margaret Joseph Swai pia alifanya maamuzi hayo, na tumeona kwa wiki hii, hebu tukae kidogo, ndio maana tunaita news makini, news trend ya kila siku, lakini katika news trends ya Ijumaa hii tunakuwa na exclusive interview na mtaalamu akazungumza vizuri zaidi kuhusiana na hili ambalo kwa wiki hii kama limekuwa ni tatizo. Tunachagua moja wapo ambayo tutaizungumza kwa undani zaidi tukapata kuelewa na vitu kama hivyo. Dr. Margaret, kwa kumalizia, maana tulikuwa tushamaliza kabisa, kuna tofauti yoyote kati ya wewe daktari wa afya akili na mwanasaikolojia?
Michelle. Tofauti ipo.
Mimi sizioni, naomba elimu tafadhali.
Sasa kuna kwa Kiingereza tunaita wapo, mimi ni public mental health doctor.
Okay.
Kuna psychiatrist na kuna psychologist. Psychologist ndio huyo mwanasaikolojia. Psychiatrist ni daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili.
Oh, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wote wawili wana, mmoja anaweza akatoa dawa, mwingine hawezi kutoa dawa.
Mwanasaikolojia hawezi kutoa dawa.
Mwanasaikolojia inategemea ni mwanasaikolojia wa aina gani. Kuna clinical psychology, yani hizi vitu unaweza nikakuchanganya, lakini kuna tofauti.
Kweli utatuvuruga.
Mmoja anadili na saikolojia, anadili na jinsi ya kukushauri, kuzungumza na wewe ni nini, yani kuweza kudadavua tatizo lako ni nini zaidi. Yani ana huo muda, anaweza akakaa na wewe hata masaa mawili matatu kuongea na wewe msaikolojia na kuweza kukurudisha vizuri katika kisaikolojia. Na kuna daktari sasa wa magonjwa. Yule msaikolojia anaweza akakaa akaongea na wewe, akaja akaona kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa afya ya akili. Anaweza akakupeleka kwa daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili. Na yule naye akaenda akakupitia, akakufanyia vipimo, akaona kweli una ugonjwa wa afya ya akili, akakuanzishia dawa, huku anakupa dawa, huku anaweza akakurudisha tena kwa msaikolojia kuongea naye na vitu kama hivyo.
Okay. Ah, basi sawa. Maana hapo ukiongea kitaalamu sawa utazidi kuniacha kwa kweli, huko ni kwenu. Kiranga komo. Basi sawa, mimi nashukuru sana na tumepata elimu. Lakini nataka nimalize pia napata swali lingine. Watu wana wasiwasi pengine ni gharama sasa tiba hiyo.
Ndio maana
Inakuwaje kama hivyo kumuona mwanasaikolojia labda atenge muda wake? Mtu wa kawaida, Mtanzania wa kawaida ataweza kweli jamani alikuwa kule kijijini?
yani, ndio maana naita wito kwa serikali, afya ya akili ichanganywe kwenye huduma za kawaida za afya, kuanzia ngazi ya zahanati, ngazi ya zahanati kwenda mpaka huko juu, kwa sababu huduma hizi hazipo. Unaweza ukawa unaenda hospitali zahanati kwenda kutibiwa malaria, alafu unaambiwa malaria huna, lakini wewe unaumwa. Daktari anakuambia hauna ugonjwa wowote, kumbe una changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo tukiweza kuweka pale na au yani wahudumu wa afya wakaweza wakapewa elimu zaidi kuhusu kutambua changamoto za afya ya akili, yani kuweka hizo huduma za afya ya akili kwenye zahanati zitasaidia sana kupunguza haya magonjwa. Umeona?
Okay. Sawa sawa. Bana.
Na vile vile cha kuongezea hapo, unakuta kama bima za afya sio zote zina cover masuala ya afya ya akili, changamoto za wala sidhani, yani bima chache sana ambazo zinalipia wewe kwenda kumuona msaikolojia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Mtazamaji, ilikuwa na Dr. Michelle Nicole Chapa, daktari wa afya akili kwa umma. Tumezungumza naye kwa kirefu zaidi leo. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na hii changamoto ya afya ya akili ni nini, na kuna namna ambavyo pengine sababu, namna gani unaweza kujizuia na afya ya akili, namna gani unaweza kujitambua kwamba na afya ya akili na nini cha kufanya ili kuzuia, na umesikia hayo kupitia hapa Bongo Brothers Limited. Mimi naitwa Godwin Mwanja, kaka Jiko kwa nguvu na muda, mpaka wakati mwingine tena nikushukuru. Hii ilikuwa inaitwa News Trends on Friday. Nikutakia wakati mwema, asante kwa kutazama.